Bana, yes, inakuwa guys, hapa ni Beyond Vision TV, uko nami Ndugu Janja Pro KM Mtumbadi, au sio bana? Hapa na Mr. Kevin nyuma kamera pamoja na Mr. Monster, Brother Monster, au sio bana? Hapa tupo na Young D, tunapiga na maswali mitatu hapo kama unavyomuona kwenye kamera Beyond Vision TV, au sio bana? Cha msingi ni kwamba nipe tu macho, nipe masikio ili ujue leo naongea kuhusu nini na Mr. Young D, au sio bana? Let's go. Bro, vipi?
Safi.
Poa.
Fresh kabisa.
Mishe vipi lakini?
Kama kawa blaza.
Au sio? Ya, labda tujue maendeleo ya kazi yako sasa hivi, kazi inaendeleaje?
Kazi iko poa, tunamshukuru Mungu, so anasaidia.
Ya, vipi lakini kwenye masuala ya kazi yako ya music, mwondoko unasemaje?
Mwondoko uko sawa kwa sababu tunapambana kile kitu hapo leo kwa. Yeah.
Ya, vipi lakini maana mashabiki zako wanasema tu kwamba Blaza Young D siku hizi hasikiki, hatujui kama shida ni ipi, labda unaweza kujibu kitu gani wewe kama Young D?
Kwenye kusikika ni wenyewe sasa. Kwa kusema kwamba labda atembee channel yangu, labda atembelee kazi yangu, anaanzaje kunisikia? Yaani kwamba akitembelea channel yangu, akitembelea kazi yangu lazima atanisikia kwa sababu bado unafanya kazi.
Aise, vile vile kwamba nimeacha jina fulani, unaitwa Young D Boss, au sio?
Yeah.
Ya, vile vile mashabiki wako bana wana mtafaruku fulani, wanashindwa kuelewa sana hilo Young D Boss. Ilikuwaje mpaka ujiite Young D Boss? Hiyo boss inakujaje, labda kwa vyanzo vipi ambavyo unavyo hadi ukajiita Young D Boss?
Kwa vyanzo ni kwamba mimi sina vyanzo. Ila ni jina ambalo naona kwamba yani waga tuseme kwa jinsi nilivyojipangaga yenyewe, kuna mambo yalibadilikaga kwenye maisha yangu, kwa ikabidi kwamba tu niliweke milele na itazidi kuwa milele kwa sababu kuishi na hili jina kuna vitu fulani navipata kupitia tu hili jina kwa. Yeah.
Lakini kwa muonekano wako hapa kwamba ni chap chap kwa haraka, maamuzi haraka haraka kwamba wewe kweli kwamba unasema kuitwa box, maana ulivyokata nywele nini, ndevu zimekaa fresh yani. Sasa shida nini mwanangu, maana mashabiki zako walikuwa hawaelewi kwa sababu ya vipi mtu wetu Young D siku za sikiki nini, alafu tena pale kuna boss nyuma Young D, au sio bana? Sasa walikuwa hawaelewi kwamba hii Young D na kujaje hapo, labda kuna vyanzo fulani, lakini umesema tu kwamba mna vyanzo, ila tu kutokana na vitu ambavyo vipo misunderstand ukatia hiyo boss, au sio?
Yeah. Ndio hivyo basi kwa.
Ya, vile vile kwamba tungependa kujua sasa hivi kutokana na muziki wako wewe Young D Boss, unafanya kazi huko peke yako au upo kwenye label fulani?
Mimi nafanya kazi mwenyewe. Nafanya kazi peke yangu kama unavyoona yani. Nafanya kazi peke yangu.
Lakini mashabiki wanadai kwamba Young D ni msanii mkubwa hapa kwenye Ghost Camp, lakini inakuwaje labda hana hiyo idea ya kumtafuta mwanamke kufanya naye kazi mwanamke au kufungua lebo yake? Wewe kama wewe hiyo plan huja plan?
Kwenye kufanya na mwanamke ni plani ambayo nimeifanya. Ni tuseme nimeipanga. Ila kwenye kufungua lebo ndo huo uwezo sijawa nao kwa sababu mimi mwenyewe bado najitafuta. Na kama unavyoona mimi channel yangu sio kwamba ndio imeshaanza kulipa. Labda ingekuwa ishaanza kulipa hapo mimi mwenyewe ningepata nguvu ya kutafuta wasanii. Ila ni bado tu sijawa na uwezo wa kutafuta wasanii kwamba niwaweke. Ila mimi nina lebo yangu ambao yani tuseme kwamba nimeiandaa na tumeshafanya nyimbo moja, sema tu kwamba nimeistop kwa sababu mambo bado hayajakaa sawa. Yeah.
Vipi lakini alikupa idea ya kufungua lebo ni nani haswa?
Mimi ni idea yangu mwenyewe kwa sababu nikikumbuka siku ambayo nimesema kwamba nitakuwa na lebo, nilikuwepo na jamaa wangu fulani anaitwa Keimani. Kwa nilivyokaa, alikuwa anaitwa Ken P. Nilivyokaa chini nikawa nasikia vijana wao vijana wao. Nikasema mbona kitu kamekaa. Ikawa kwamba nimekaa, yani nimekapenda sana. Kwa hiyo ikabidi niangalie kitu gani nitafanya kupitia hilo jina. Nilivyokuja kuangalia hivi majamaa zangu, kufikisha hiyo hoja kwa majamaa zangu, wakapenda.
Yeah, vile vile umesema tu kwamba sasa hivi una mtu ambaye unafanya naye kazi mwanamke ambaye umemwandaa, ni yupi hasa, labda kwa majina tunafahamu?
Kwenye kumwandaa mwanamke mimi bado sijaandaa mwanamke. Ila nimesema kwamba hiyo kazi ipo na nimeshaandaa, yani nimeshamaliza kila kitu, ni kumtafuta tu mwanamke mwenyewe, tunaingia studio nini tunafanya.
Ya, lakini vile vile nimepitia ukurasa wa mashabiki zako bwana. Umepost eti kwamba kuna muda fulani ulikuwa una manage kundi fulani. Sasa tujue kwamba ulikuwa una manage kundi gani na ambazo wewe Young D Boss ulikuwa na manage hilo kundi, ni kundi gani?
Ni kwamba mimi yani tuseme kuna nyimbo fulani ndio kajiowesha. Ina siku nyingi kama ina wiki mbili hivi nafikiri nimeipost. Hiyo hapo ndio ilikuwa lebo yangu. Hiyo nyimbo hiyo ni ya kitambo sana, kitambo sana kabisa. Yaani sasa hivi inaweza kuwa hata na miezi misaba tuseme. Ya kwa ndo lebo yangu inaitwa Vijana wa Ovyo. Na hivi soon tu mimi nasema mambo yakikaa vizuri kwa upande wangu mimi, lebo yenyewe itaanza kufanya kazi.
Vipi lakini vile vile hapa nafikiri ndio tarehe 20 kuna sherehe moja fulani ya mabrand, sijui kama hiyo kitu imesikiaje.
Nimeisikia hiyo sherehe, nimeisikia kabisa. Yeah.
Vipi lakini utakuwepo siku ya leo?
Naweza nikawepo kwa sababu unajua mimi ni mtu ambaye na vingi. Naweza nikasema kwamba nitaenda, ikaja kutokea emergency nyingine nikasema kwamba sitoenda. Kwa sababu nikija kuangalia sasa hivi na yaani tuseme na mipango, naweza nikaenda studio kwa Spade au nikaenda studio kwa nani, kwa Tusei huku chini. Kwa leo na vitu vingi vya kufanya. Ila tuseme mambo hayajakaa sawa, ndio maana umenikuta humu mpaka sasa hivi.
Lakini mashabiki zako bana wanadai kwamba Blaza Young Dee Boss pale kwenye show ya Mabrand aweza kukosa, maana yeye akikosa pale mambo hayaendi, unajua tena. Sasa tupe tu mwafaka, labda waambie kitu gani mashabiki zako ambao wanadai kwamba Young Dee Boss pale kwenye show ya Mabrand siku ya leo aweza kukosa. Tena upo kwenye vitu vingi utakuwa umewafilisha, labda unaweza ukaambia kitu gani?
Kusema kweli mimi sio kwamba ndo msanii. Na kama wanaongea hivyo ni wenyewe ndo wanajua kwamba utamu gani wanaupata kupitia mimi. Na labda nikikosa pale wataukosa utamu mwenyewe. Kwa ndo hivyo mimi niseme tu kwamba wasanii wengi sana ambao watakuwepo pale. Sio kwamba mimi nikikosa ndo kwamba wengine hawato perform, hapana.
Ya, unajua pale wasanii ni wengi sana, kila mtu ana shabiki wake, au sio bana? Kama unavyoniona hapa nakushabikia wewe, anashabikia mtu fulani, au sio bana? Lakini mashabiki zako wewe ndo nasema tu kwamba pale, yani tukimkuta tu Young Dee Boss pale kwenye sherehe ya brand, yani brother akikosa pale, aisee hamna vibe pale. Alafu tena kibaya zaidi ni mashabiki zako wewe. Sasa hebu waambie kitu fulani ambacho labda pengine utawaboa au utawaboa wajue bado mapema, maana sherehe yenyewe inaanza very soon hapa muda wa saa 11 jioni.
Mimi niwape tu moyo afu nafanya kwa sababu yao tuseme. Ya, mimi nitakuwepo, tuseme tu nitakuwepo kwa sababu ni kitu kwanza nilikuwa nimeshapewa aliko. Ila tuseme kwa sababu ya mambo yangu ambayo niko nayo leo ndio maana nikasema kwamba labda naweza nisiende. Ila kwa sababu yao nasema kwamba nitaenda. Yeah.
Yes. Lakini vipi lakini kuhusiana na kazi yako, labda umeplani kitu gani, labda collaboration ambayo umeandaa kwa sasa hivi kama Young Dee umeandaa collab na nani hasa?
Collaboration ni nyingi sana, ni nyingi sana, na kuna zingine ambazo nataka niingie nazo studio na wasanii mbalimbali. Ni nyingi sana, nasema tu kwamba ule muda wa kusema kwamba nianze kuachia kazi ndo bado, yaani ndo bado sijapanga.
Yeah.
Ila nikipanga yenyewe mtakuwa mnaona.
I see. Labda tupate kujua kwamba kitu ambacho wamekiposti mashabiki zako eti kwamba kuna photo fulani ambayo iko pale Instagram, Twitter na Facebook. Sijui kama umeshaiona hiyo post.
Hamna bado.
Vipi ona bando au?
Bado nayo.
Mbona ipo on trend sana pale Facebook, Instagram, Twitter, yani kila sehemu ipo, lakini nashangaa kama hujaiona.
Ndio picha gani hiyo bro?
Pale kuna picha fulani hivi, upo wewe Young Dee Boss alafu kuna Wizzy Gang. Au sio bwana? Alafu wameunganisha hapo kuna Young Dee alafu kuna A na B. Wewe ndo A alafu Wizzy ndo B. Akasema tu kwamba yupi mkali kati yako wewe na Young Dee au Wizzy Gang, yupi mkali? Lakini mashabiki wengi sana wameenda upande wako. Sasa tuelewe kwamba wewe kama Young Dee kwa kazi gani ambayo unawashawishi mashabiki zako labda wadondoke comment kubwa sana. Maana comment sasa hivi ni K2 comment, lakini tumehesabu comment kwamba zipo comment K1.5 za Young Dee ndo mshindi, ndo namba 1 pale kwenye ile post. Ajui kama kwenye umefanya kazi gani ambayo imewaconvince mashabiki zako au watu wengine ambao wapo outside na camp hii hadi wakuje kutoa comment kwamba Young Dee ndo mshindi hapo.
Kwanza ningetaka kujua nani ameposti.
Nafikiri ni shabiki yako, yes. Mashabiki zako ndio wamepost hiyo picha. Labda tu ufuatilie machawa Young Dee. Andika tu chawa Young Dee bosi. Sasa wewe ni msanii mkubwa alafu na machawa blaza, hiyo kweli?
Inawezekana brother, sio kila mtu ambaye ana machawa, afu labda unaweza kuwa na machawa lakini hujui.
Hiyo ndio imekaa sasa. Uwe na chawa alafu hujui. Andika pale Facebook, Instagram, Twitter, Facebook au TikTok pale. Andika tu chawa Young Dee boss utakuta hiyo post iko pale. Sasa tupe vyanzo vishawishi ambavyo umefanya muziki. Umefanya muziki gani ambao umeshawishi kwamba ulinganishwe na Wizzy Gang na Young Dee Boss. Alafu mbaya zaidi yani zile comment zipo nyingi upande wako.
Mimi nimefanya kazi nyingi bro, ambazo kwamba ukisema kwamba umweke Wizzy Gang ni kwamba hawezi akaonekana amefanya kazi yoyote. Mwenyewe ukiangalia kwamba kazi ambazo mimi nimezifanya na bado nafanya ni kwamba Wizzy Gang sidhani kama anaweza akafika. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba wasanii wameona kazi ambazo nazifanya, mashabiki wameona kazi ambazo nazifanya, ni kazi kubwa, afu zinawaingia vizuri sana, kwa hiyo lazima wawe hivyo.
Yeah, lakini mbali na hiyo posti, lakini wewe kama wewe kimtazamo wako ya wasanii wa music, sawa? Wewe kama Wizzy Gang ulivyompokea kwenye Bongo Flava, huyo Wizzy Gang, wewe unamchukuliaje uimbaji wake, nini pigo zake? Wewe kama Young Dee unamchukuliaje? Hadi unajua hadi mashabiki wa post hiyo posti wametafakari mengi sana, muziki wa Wizzy Gang ukoje na muziki wako ukoje, afu wakawa wamepost hiyo picha.
Alafu mbaya zaidi au fresh zaidi, comment nyingi zipo kwako sana, labda tujue kwamba huyo Wizzy Gang unamchukuliaje au walikosea sana kukutofautisha na Wizzy Gang.
Kwanza mimi cha kwanza naweza nikasema kwamba yani wamekosea sana yani kunifananisha na Wizzy Gang. Ungenifananisha na msanii wowote ule tofauti na Wizzy Gang, maana mimi sioni kazi ambazo anazifanya. Anafanya kweli ila anaforce kitu ambacho anakifanya.
Yeah.
Mwenyewe unaona bro. Kitu ambacho mimi naimba na yeye, sidhani kwamba yeye anaweza kaimba nyimbo ambazo mimi napita. Ila nyimbo zake mimi naweza nikapita kwa sababu hamna chochote. Sema kwamba sipiti kwenyewe kwa sababu naona hamna chochote. Hamna chochote ya.
Vipi lakini kwa sasa hivi umeplani kitu gani labda pengine, maana pia vile maana bana sema sasa mtu akiwa na brand kubwa huwaga anapostiwa sana online. Pia vile vile tumeona posti ya mashabiki zako, alafu kuna mtu fulani hapa kwenu hapa NA sema tuje ndio imenitoka. Yeah. Ameposti sio kwamba unaandaa collaboration na mtu fulani hivi ambaye ni Wizzy Gang. Hiyo ngoma yenyewe hatujui kama ipo real ama vipi. Hebu tuambie kwanza, labda unaplani kitu gani kuhusiana na Wizzy Gang? Labda umesha kuplan kitu tunipige collaboration na Wizzy Gang ama vipi?
Inawezekana cause ni msanii kwa sababu anaimba.
Yeah.
Ila kama nilivyoongea mwanzo kwa uimbaji wake. Da bro.
Oh, exactly.
Sidhani, ila inawezekana cause ni msanii. Ila kwa upande wangu mimi yani sema mimi napendaga kuongozwa sana na bosi, napendaga yani kuendeshwa sana na bosi kwenye kazi.
Yeah.
Ndio maana yani kila akiniambia fanya na mtu fulani lazima nifanye bro, naanzaje kukataa?
Lakini kwenye maamuzi yako binafsi wewe kama Young Dee, lakini upande wa kupiga collaboration na Wizzy Gang hiyo hapo hiyo kitu haipo sio?
Kwa upande wangu mimi sidhani cause yani hajawahi kunifurahisha nitasema.
Ya vile vile hapa kuna wasanii wengi ambao wanafanya kazi nzuri, alafu sasa ni wa underground au wewe ni msanii mkubwa. Wewe sema sio underground au sio? Sasa ni yupi ambao unamkubali kwa sasa hivi ambaye yupo kwenye level zako, labda pengine unaweza ukafanya naye collaboration ukampush akakupush pia, ni yupi?
Mimi na tigi sana, yani napendaga sana kufanya kazi na nani, na Roc Nation, yani mtu ambaye napendaga sana uimbaji wake, afu napendaga anavyofanyaga kazi yani. Ni mtu ambaye anajituma sana, kwa napendaga sana kujituma kwake, kwa yani tuseme kuna nivutiaga.
Vipi lakini huyu Roc Nation ulimjuaje, labda pengine hadi ikafika hatua kwamba amekuvutia labda, au umeplani kitu gani kuhusiana na Roc Nation yeye mwenyewe?
Mimi Roc Nation ni mtu ambaye nimemjua kitambo sana. Nimemjua kitambo sana. Sema tu ni ile kwamba tunaishi mbali. Sio kwamba kila time ndo utaniona naye, hapana. Ila ni mtu ambaye tumejuana na zamani sana. Kwa kufanya naye kazi, mimi ni kitu ambacho nasemaga ni lazima nifanye naye kazi. Kwa sababu ni mtu ambaye namkubali sana kwenye kazi yetu. Ni mtu ambaye ameanza mbele yangu, afu ni mtu ambaye anafanya vitu vizuri sana ambavyo vinazidi kunivutia mimi kama msanii mwenzake.
Vipi lakini kuhusiana na nyimbo za Roc Nation, ni wimbo gani ambao ulikuvutia wewe kama wewe kabisa Young Dee ukasema tu kwamba da I say brother Roc Nation anaweza kazi, labda pengine ikifikia hatua nitaomba collaboration na ni wimbo gani hasa?
Mimi nyimbo yake ya kwanza kupenda ilikuwa ile wawa wangu wawa.
Au sio?
Oh, ndo kanyimbo kake ambako nikapendaga, yani kaliniingiaga sana, nikasema ndo wasanii ambao nawataka.
Vipi lakini kuhusiana na future yako, labda hapo mbele unaweza una future gani haswa na mtazamo wa Bongo Flava hapa kwetu Nyarugusu Camp, una future gani wewe kama Young Dee?
Mi hapo mbele tunatarajia mziki wangu nifikishe mbali sana. Mimi nategemea mziki bro. Hakuna kitu kingine ambacho nakitegemea sasa hivi tofauti na mziki. Maana kwa mambo ambayo yanaendeka sasa hivi, yaani mimi naona kwamba nikiendelea yani nikiendekeza haya mambo ambayo yanaendekeza sasa hivi, siwezi nikafika mbali. Ila kwa sababu napenda mziki wangu afu naamini mziki kwa sasa hivi ndio utanifikisha sehemu nyingine tofauti.
Yeah.
Ndio maana nasema kwamba sitoachaga mziki na yani tuseme sitoachaga mziki, na akijaga mtu kuniambia kwamba acha mziki bro, sidhani kama yani huyu mtu sijui kama ndamchukuliaje yani.
Au mpaka malaika ashuke mbinguni.
Bro. Yani hapo yani tuseme hivyo yani.
Tuende kwa mfano moja kwa moja ni short. Vipi kama nyumbani kwenu ukisema tu kwamba dogo Young Dee, bwana mimi hapa ndio ofa zako sawa? Nakupa shop hii hapa. Shop ya mavazi nini, uchafu yani kila uchafu yani kila design ya fashion ipo pale. Acha game la muziki, bwana kuwa mwana fashion model vipi? Unaweza kaacha ama vipi?
Mimi siwezi nikaacha bro. Labda nikikataa mimi ndo kwamba atanikataza kufanya mambo yake ya shop sijui ya nini. Ndugu wangu yuko pale atafanya, ila mimi nataka kwanza nijipambanie mwenyewe.
Lakini walimuona mdogo wako, lakini amesema bwana si big brother yuko hapa bwana, chukua Young Dee akae kwenye shop pale.
Ayo. Ni sawa, ila asije kwenye style ya kusema kwamba niache muziki. Maana hiki ni kipaji. Yeye mwenyewe alikuwa msanii.
Au sio?
Yeye mwenyewe Faza alikuwa msanii.
Yeah.
Kwa hiyo aliachaga tu kuhusiana na mambo ambayo yalipitikanaga. Ila kwa upande wangu mimi kama mimi, yaani sidhani kama naweza nikaacha muziki bro. Watu wananijua wote. Mimi mwenyewe nasemaga mtu ambaye atakujaga tu mimi aje kuniambia kwamba acha muziki, Utapiganaga.
Vipi lakini hapa NA kuna wasanii wengi. Sasa vipi ambao wanamkubali hapa NA ambapo endapo ukimuibua kwenye game la muziki na labda pengine anaweza ka trend kivile kutokana na uwezo wako wewe, maana wewe una talent kubwa sana. Endapo hapa NN ambao ni msanii mkubwa ambao una jina lako bana. Umeona wangapi ambao wana vipaji hapa NA?
Wenye vipaji ni wengi. Kuna Kinko, kuna Mr. Chopo, kuna Ken P, kuna Kidi Mnyama. Yaani ndo watu wangu ambao waga nawakubali sana kwa sababu najua uimbaji wao na waga unawavutia watu wengi, sio kwamba mimi tu nikiongea kwamba ndo naongea, watu wengi wanajua hivyo. Yeah.
Asi vipi lakini kuhusiana na kuwa connect, labda uwe unapiga na wimbo vitu kama na hivyo moja moja, baada ya mwezi unapiga nao collaboration vitu kama na hivyo nini, au wenyewe wamestop kuimba siku hizi?
Wote wanaimba, sema tu kwamba management ndo hawana. Ila naamini kila mtu akipata management atafanya kazi kubwa kubwa sana. Yeah. Kwa hiyo mimi cha kusema tu ni kwamba kama kuna watu ambao wanahitaji wasanii kwa support, majamaa zangu wapo afu wanahitaji support. Yeah.
Eh bana, hapa tupo na Young D Boss. Eh bana, hii hapa ni Beyond Vision TV, uko na Midogo Janja Pro aka Mtumbadi, au sio? Nipo na Kevin nyuma kamera aka Monster pamoja na Monster pale Mtumbadi. Nani Young D Boss, neno moja kwa mashabiki zako please.
Yeah. Mimi niwaambie kwamba hivi soon kuna kazi yangu nataka niachie, kwa nahitaji sana support yao, afu nawapenda sana na naomba wazidi kunisupport, pia wazidi kusupport TV yetu inaitwa Beyond Vision TV. Ni vizuri sana kwa kuwa sisi bila wao tunakuwa tuendelee, kwa tunahitaji sana support yao.
Eh bana, unyama sio bana, hii hapa ni Beyond Vision TV. Uko na Midogo Janja Pro aka Mtumbadi, nipo na Kevin nyuma kamera pamoja na Monster Mtumbadi. Eh bana, fanya basi kuingia pale YouTube kuandika tu Beyond Vision TV. Fanya usubscribe, like na comment, utakuwa unafanya unyama sana, au sio bana? Bye.